Lenzi ya Tabasam TV leo imenichukua na kunirudisha katika bara langu, katika bara la Afrika. Kuna nini huku bara la Afrika? Nimekuja kuviangalia viwanja 10 bora na vikubwa zaidi barani humo. Bara la Afrika kwa hivi sasa limekuwa likipiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Moja ya eneo hilo ni sheria namba 1 ya mpira wa miguu, nayo ni uwanja. Na orodha hii ni ya viwanja 10 bora na vikubwa zaidi barani Afrika. Kiwanja cha kwanza, FNB Stadium, Soccer City Stadium, Nasrec, karibu kabisa na Johannesburg, Soweto. Ni eneo ambalo uwanja huu unapatikana ukiwa unaingiza mashabiki zaidi ya 94,736. Ulianza kutumika mwaka 1989 na kuboreshwa tena mwaka 2009. Huu ndio uwanja ambao Nelson Mandela alitoa speech yake ya kwanza kabisa baada ya miaka 27, siku chache tu baada ya kutoka gerezani. Uwanja wa pili ni Borg El Arab Stadium ndani ya mji wa Alexandria, umbali wa kilomita 10 kutoka Borg El Arab Airport katika nchi ya Misri, ukipokea mashabiki 86,000 na ulianza kutumiwa 2009, ukitumiwa na timu ya taifa pamoja na timu ya klabu ya Smouha Sports Club. Uwanja namba 3 ni Stade des Martyrs del Pentecote, Stade des Martyrs, AC Vita, DC Motema Pembe pamoja na timu ya taifa ya Kongo wakiutumia uwanja huu ambao unapatikana ndani ya mji wa Kinshasa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DR Congo, ukiwa na uwezo wa kupokea mashabiki 80,000. Cairo International, huu ni uwanja nambari 4, unapatikana eneo la Nasr City ndani ya nchi ya Misri, ukipokea mashabiki 75,000 na ulianza kutumika mwaka 1960. Namba 5 ni Stade de Juliette au unaweza ukaita Julai 5 1962. Ulifunguliwa rasmi 1972 ndani ya mji wa Algiers nchini Algeria na una uwezo wa kupokea mashabiki 70,000. Namba 6 upo Ellis Park au unaweza ukauita Coca-Cola Park ndani ya mji wa Johannesburg, Afrika ya Kusini, ukiwa na uwezo wa kupokea mashabiki 62,567. Uwanja unaoshika nafasi ya 7 ni Moshood Abiola Stadium. Ni jina la mfanyabiashara na mwanasiasa wa zamani wa nchini humo, akipatikana ndani ya mji wa Abuja, Nigeria. Ni eneo ambalo akitokea na unapokea mashabiki 60,491. Ulianza kutumika mwaka 2003. Namba 8 umeshika Stade Olympique Hamadi Agrebi Stadium, mji wa Rades, Tunisia. Hiyo ndiyo sehemu ambayo uwanja huu umejengwa, ukianza kutumika mwaka 2001 na unapokea mashabiki 60,000. Nambari 9 ni Stade National de la Cote d'Ivoire Olympic Alassane Ouattara, unaweza ukauita hivyo. Abidjan nchini Ivory Coast ndiyo eneo ambalo uwanja huu unapatikana, ukiwa na uwezo wa kupokea mashabiki 60,000 na ulianza kutumiwa juzi juzi tu mwaka 2020. Unajua namba 10 ni nani? Namba 10 ni Estadio Benjamin William Mkapa. Jina la uwanja huu ni la rais wa zamani wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa, na ulipewa jina hilo baada ya kifo chake tu. Uwanja huu unapokea mashabiki 60,000 na ulianza kutumiwa mwaka 2009 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Bwana, hiyo ni Lens kutokea hapa Tabasam TV. Mimi naitwa Victor Novatus na hii ni Tabasam TV. Nikukumbushe tu usiache kutabasamu, tufuatilie katika mitandao yetu yote ya kijamii kwa jina la Tabasam TV.